Tulionayo katika Amka na BBC hii leo, Wizara ya Elimu nchini Kenya yatangaza shule zitafunguliwa wiki ijayo kwa baadhi ya madarasa. Je, chama cha wazazi kimeridhia?
Tukiona kwamba hakuna jambo lingine mbaya ambaye imetokea kwa mambo ya virus, wale wengine pia wataenda shule, lakini wanaenda kwa mpango, sio wote safari moja, kwa sababu serikali walituambia kwamba hayana mahospitali ya kutosha watu wengi, wapo shida itatokea.
Uganda imeidhinisha zaidi ya dola milioni 334 kwa ajili ya ujenzi wa barabara inayounganisha nchi hiyo na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kuboresha biashara.
Kitu moja ambayo inatuzuia kwenda mbele ni ugumu wa kufanya biashara na usafirishaji wa mali na watu katikati nchi mbili.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia changamoto za kuwatunza walemavu katika jamii. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Phyllis Mwatee.
Naam, Karo, habari kuu asubuhi ya leo, ripoti ya bunge la Marekani imeshtumu kampuni nne kubwa za teknolojia za Marekani kwa kutumia vibaya nguvu zao za ukiritimba. Ripoti hiyo inasema kwamba Amazon, Apple, Facebook na Google wananunua wapinzani wao na kuwalazimisha washindani wao kutumia teknolojia zao. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera anatarajiwa kuwasili katika jiji la kibiashara la Tanzania Dar es Salaam kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili. Muda mfupi baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Rais Chakwera anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli kabla ya baadaye kuwahutubia waandishi wa habari. Ziara yake inakuja wiki tatu tu kabla ya Watanzania kuelekea kwenye uchaguzi. Wageni wamehimizwa kuondoka kutoka kwa baadhi ya hoteli maarufu za watalii nchini Mexico kwa hofu ya kimbunga Delta kinachokaribia kutoka mashariki. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, gavana wa jimbo la Quintana Roo, Carlos Joaquin Gonzalez, ameonya kuwa kimbunga hicho kina uwezo wa kuwa hatari sana.
Es un huracán categoría 4.
Ni kimbunga tunachokiweka katika kitengo cha 4, kina upepo wa zaidi ya kilomita 280 kwa saa na mawimbi ambayo labda yatakuwa mita 6 au 7, ambayo kwa wazi itatulazimisha sisi sote kujiandaa. Upana wake ni zaidi ya mita 1000, kwa hivyo kwa kweli popote pale kitakapoangukia kutakuwa na athari kubwa.
Vamos a tener un impacto.
Na waziri mkuu wa Kyrgyzstan Kubatbek Boronov amejiuzulu huku makundi ya upinzani yakidhibiti majengo na ofisi muhimu katika mji mkuu Bishkek. Mkutano unaotajwa kutokuwa wa kawaida wa wabunge katika hoteli moja umeelekeza kuchaguliwa kwa spika mpya na mgombea wa waziri mkuu. Hii ni BBC.
Phyllis Mwatee ndiye kakusomea muktasari wa habari za dunia. Msikilizaji, ategea sikio matangazo ya Amka na BBC kupitia FM, radio shirika, internet bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi uko nami Caro Robi. Karibu tena. Chama cha wazazi nchini Kenya kinasema kimeridhishwa na hatua zilizochukuliwa na Wizara ya Elimu ya kufungua shule wiki ijayo kwa wanafunzi wa darasa la 4, la 8 na kidato cha 4 baada ya shule nchini Kenya kufungwa tangu mwezi Machi kutokana na kitisho cha kusambaa kwa virusi vya korona. Hapo jana waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema mitihani ya kitaifa ambayo kwa kawaida hufanyika kati ya mwezi Oktoba na Novemba kila mwaka katika shule za msingi na za upili, sasa mitihani hiyo itaendeshwa mwezi Machi mwaka ujao. Ili kufahamu zaidi msimamo wa wazazi kuhusiana na shule kufunguliwa, nilizungumza na mwenyekiti wa chama cha wazazi Nicholas Maiyo.
Sisi tunataka shule ifunguliwe polepole, tukiangalia ile behavior ya the virus. Waziri ametangaza, alifuata yale maagizo sisi tukiwa chama cha wazazi tulitoa.
Kwa hivyo mmeridhika na taratibu ambazo zimechukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi watakaporejea mashuleni watakuwa salama?
Tunasema bado, kwa sababu sisi tumekuwa tumetembea shule na tuliona kwamba mashule mengi bado hayazingatia taratibu ambazo serikali na Wizara ya Afya iliitisha iwekwe kwa mashule zetu. Hivyo basi tunasema kama ni kufungua grade 4, standard 8 na form 4, maagizo itakuwa sawa kwao, kwa sababu kuna space kwa shule, kuna madarasa ambayo imesalia bure kwa sababu wale wengine wako nyumbani. Lakini changamoto ni kwamba ifikapo tu kwamba wale wengine ambao wanahitajika warudi shule, sasa itahitaji sasa Wizara ya Elimu itoe fedha ya kutosha ya kugharamia yale maagizo ambayo tunataka zingatiwe kule shuleni. Kwa wiki mbili ama wiki tatu itakayofuata, tunataka sasa pesa ikuje Tuanze kujenga temporary structures, kwa sababu sisi tukiwa wazazi tunajua kwamba hatutaweza kamwe kumaliza mjengo maalum ama permanent structures kwa shule.
Je, kumekuwa pengine na msukumo wa kufungua kwa shule hasa kwa wanafunzi ambao ni watahiniwa ili angalau wasirejee shule na hivyo basi pengine kuangalia upande ule mwingine wa hatari iliyopo kiafya ikilinganishwa na athari za wao kurudia darasa?
Watoto wetu wengi waliposikia tumesema tumepoteza mwaka 2021 mrudie madarasa, wengi walikataa, na wazazi wengi walituambia sasa watoto wetu wamesema mambo ya kurudia madarasa hawataki. Lakini leo waliposikia kwamba kuna ile ripoti kutoka kwa waziri amesema shule zinafunguliwa na hakuna kurudia madarasa, walifurahi sana. Na hata sisi tukiwa wazazi, sisi tuna changamoto zetu za pengine mambo ya kifedha.
Naam, lakini wazazi wengi wanalalamika kwamba muda uliotolewa ama tangazo hilo lililotolewa na Wizara ya Elimu ni muda mdogo sana kwa wazazi kujitayarisha na kuwatayarisha watoto wao, iwe ni katika masuala ya kifedha, iwe ni katika masuala ya kisaikolojia.
So
Hilo lilizingatiwa na washikadau wenyewe ambao mmekuwa mkikaa meza moja na Wizara ya Elimu?
wazazi wengi wanalia ile matayarisho yake na mtoto yake kwamba hana fedha ya kulipa fees.
Nadhani kwamba wanafunzi wa madarasa mengine mbali na hawa kidato cha 4, wa darasa la 8 na wa darasa la 4 watarejea shuleni lini?
Partial reopening kungojea kama wiki mbili, siku 14, tukiangalia wale ambao wako shule. Tukiona kwamba hakuna jambo lingine mbaya ambaye imetokea kwa mambo ya virus, wale wengine pia wataenda shule, lakini wanaenda kwa mpango, sio wote safari moja, kwa sababu shida ya kufungua safari moja, vile wazazi wengi wanasema tufungue Januari, serikali walituambia kwamba hayana mahospitali ya kutosha watu wengi, wapo shida itatokea.
Nicholas Maiyo ni mwenyekiti wa chama cha wazazi nchini Kenya. Deus Otto kupitia ukurasa wa Facebook anasema Wakenya msijichanganye. Naye Joshua Njuka anasema hawa wanafunzi bila shaka wengine watakuwa watashasahau masomo. Msikilizaji pia nao unaweza kutuachia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rais wa Marekani Donald Trump amefutilia mbali mashauriano wa bunge wa Democrats kuhusiana na sheria za msaada juu ya corona hadi baada ya uchaguzi. Tangazo hilo ambalo halikutarajiwa linakuja wakati mafao ambayo yalikuwa yameidhinishwa na bunge kusaidia Wamarekani dhidi ya makali ya corona muda wake ukiisha. Rais Trump bado anapokea matibabu ya COVID-19 katika ikulu ya White House kama anavyoripoti Barbara Plett katika ripoti inayosimuliwa na Peter Mfalila.
Juhudi za kujadiliana kuhusu awamu ya pili ya ruzuku imehujumiwa na uamuzi wa wanasiasa kutoelewana. Wanasiasa wa chama tawala na wale wa upinzani wanasema kuwa wangali wanajadiliana ili kuwafikia mkataba, kwa sababu wanafahamu wazi ni kiasi kipi cha fedha kinapaswa kutolewa kama ruzuku ya kufufua uchumi wa taifa hilo. Hivyo ujumbe wa Rais Trump kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter umewashangaza sana wanasiasa nchini humo. Amesema kiongozi wa chama cha upinzani cha Democratic ambaye pia ni spika wa bunge Nancy Pelosi kuwa hakuwa anajadili swala hilo kwa nia njema na kuwa amewataka wabunge wa chama tawala kujiondoa kutoka kwa mazungumzo hayo hadi baada ya uchaguzi mkuu. Bi Pelosi amemshutumu rais kwa kuweka maslahi yake mbele ya maslahi ya taifa. Hata hivyo, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wameshindwa kuelewa dhamira ya kisiasa inayohujumu mpango huo, wakisema kuwa uamuzi huo umechelewesha sana ruzuku itakayotolewa kwa raia na wafanyabiashara ambao biashara zao ziliathiriwa pakubwa na virusi vya korona, kwa sababu bunge la Congress halina vikao hadi Januari mwaka ujao. Kufuatia tangazo hilo la Rais Trump, bei ya hisa ilishuka pakubwa nchini Marekani.
Baraza la mawaziri nchini Uganda limeidhinisha zaidi ya dola milioni 334 kwa ajili ya ujenzi wa barabara inayoiunganisha nchi hiyo na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mradi huo unalenga kuboresha biashara kati ya nchi hizo mbili jirani. Awamu ya kwanza ya ujenzi huo wa barabara itakuwa kutoka Bunagana nchini Uganda hadi Rutshuru DRC hadi mpaka mji wa Goma. Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Serikali ya Uganda imekadiria bilioni 250 mchango wake wa kutengeneza barabara hizo ambazo ni sawa na dola milioni 334.5, ikiwa Uganda inachangia asilimia 20 katika ujenzi wa awamu ya kwanza, anaelezea waziri wa ujenzi wa Uganda Jenerali Katumba Wamala.
Sasa wakati marais walikutana, Mwezi ya Novemba mwaka jana, kitu moja ambayo inatuzuia kwenda mbele ni ugumu wa kufanya biashara na usafirishaji wa mali na watu katikati nchi mbili. So akaamua kwamba tuungane ili tutengeneze hizo barabara ambazo ni za maana sana, na mojawapo ndio Bunagana Rutshuru fika Goma, ingine ni ya Kasindi Beni, alafu na Butembo. Sasa hizo ndio za kwanza ambazo zinaenda kutengenezwa. Mbeleni ikiwa fedha zimeonekana, tutatengeneza zingine kama ya Goli, Mahagi na Bunia.
Serikali ya Uganda siku ya Jumatatu iliomba bunge kuidhinisha fedha hizo ili mradi huo kuanza, lakini wabunge wa kamati ya bajeti waliuliza maswali mengi. Kwa nini serikali inaomba kupitishwa bajeti ya nyongeza kugharamia ujenzi huo wakati barabara nyingi nchini hazijafanyiwa ukarabati? Mmoja wa wabunge wa kamati, Bi Cecilia Ogwal.
Valuable your neighbor is, you cannot go and take
Hata kama unamjali jirani yako, huwezi kwenda kumpeleka mtoto wa jirani yako hospitalini na kumwacha mwanao.
child to hospital when yours is equally down. So you must first fix your own problem in the house before you can your neighbor.
Hivyo ni bora kwanza umalize matatizo ya ndani ya nyumba yako ndio umsaidie jirani. Kama jenerali anaweza kushauri bunge kwamba wamemaliza ujenzi wa barabara zetu muhimu, hapo anaweza kuja bungeni kuomba.
Can the general come to us on the floor of parliament and convince us that all the outstanding urgent roads that he highlights is all done, then come back with this project?
Waziri mdogo wa fedha na mipango ya maendeleo nchini Uganda, David Bahati, na Jenerali Katumba Wamala waliweza kuwashawishi wabunge hao umuhimu wa kujenga barabara utasaidia kuongeza kwa soko la biashara kwa Uganda na mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama anavyoelezea tena Katumba Wamala.
Sio kwamba tumesahau watu yetu, tunaenda kusaidia watu ya Kongo. Hapana, kila nchi iko na commitment. Wakati mwingine katika nchi na nchi au nchi na region ambayo iko ndani. Hii ni regional project. Kongo iko na mchango kubwa hata kuliko sisi.
Takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2018 Uganda iliuza bidhaa za thamani ya dola milioni 532 nchini DRC na kununua bidhaa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo za thamani ya dola karibu milioni 35.
Ni ripoti yake Isaac Mumena. John Mtafia kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema kwamba Rais Chakwera, karibu sana Tanzania kutoka nchi jirani ya Malawi. Ujio wako Tanzania utaimarisha uhusiano mzuri wa nchi hizo mbili ambazo ni jirani. Mwaula Mwalugenge pia anamkaribisha Rais Chakwera. Asante sana Jackson Siria Siria kwa kuendelea kuitegea sikio idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo ya Amka na BBC. Nick Mwasi ukiwa kule Nakuru, Kenya, pia unasema kwamba tuko pamoja katika matangazo haya ya Amka na BBC. Na sasa tunaelekea viwanjani kwa oh yes, David Nkya.
Yes, namna hiyo. Anasema hakuna wanaoongoza kushukuru kama waandishi wa habari. Sasa leo sisemi asante Karo, naenda moja kwa moja kwenye masumbwi ambapo ni rasmi sasa mapambano ama mpambano mkali baina ya Daniel Dubois na Joe Joyce utapigwa Novemba 28 katika uwanja ambao hata hivyo hautakuwa na mashabiki. Bado haijajulikana ni wapi haswa mpambano huo utakuwa ukipigwa, ambao umesubiriwa na wengi baada ya kusimamishwa kutokana na virusi vya corona. Dubois mwenye miaka 23 ameshinda mapambano yote 15 huku Joyce mwenye miaka 35 akiwa hajapigwa katika mapambano 11 mfululizo. Katika tenis basi, Rafael Nadal amekuwa na matumaini ya kufikia rekodi ya Roger Federer ya kuwa na Grand Slam 20 katika michuano ya French Open baada ya kuibuka na ushindi katika dakika za mwisho dhidi ya Jannik Sinner. Ulikuwa ni mchezo wenye upinzani mkali na ilibaki kidogo Nadal kushindwa kufikia hatua ya nusu fainali. Nadal ameshinda kwa seti 7-6, 7-4, 4-6 na 6-1. Atachuana na Diego Schwartzman katika hatua inayofuata. Kwingineko, Jonathan Browne, mmoja wa viongozi wakubwa kwenye bodi ya michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika Birmingham 2020, amejiuzulu wadhifa wake kwa kile alichotaja kutokuwepo kwa uwazi katika uendeshaji wa shughuli za bodi hiyo. Browne, ambaye amewahi kushikilia nyadhifa mbalimbali katika sekta ya michezo nchini Uingereza, amesema sio jambo sahihi kujihusisha katika kitu ambacho kina kila aina ya dalili za rushwa, na kuwa kiongozi wa pili kujiondoa katika maandalizi haya ndani ya miezi miwili na kuzua hali ya sintofahamu juu ya kufanikishwa kwa michuano hiyo mikubwa. Na kwa ufupi kabisa, tetesi za soka Karo, maafisa wakuu wa klabu ya Manchester United wamewasiliana na aliyekuwa kocha wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino iwapo watafikia maamuzi ya kumtimua meneja Ole Gunnar Solskjaer baada ya kula goli 6 mwisho wa wikendi hii. Liverpool ilipokea maombi ya winga wa Switzerland Xherdan Shaqiri mwenye miaka 28 wakati wa dirisha la uhamisho, na wanatarajia atasalia klabuni hapo hadi mwezi Januari kwa sababu hawapo tayari kumuondoa kwa mkopo. Na meneja Wa Paris Saint-Germain Thomas Tuchel amesema kwamba hakufurahia hatua hiyo, hatua ya klabu hiyo kushindwa kununua wachezaji katika dirisha la uhamisho lililokamilika hivi karibuni. Sasa Karo, michezo ya vilabu kwa sasa ipo kwenye mapumziko na timu zinakwenda kwenye ama wachezaji wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa ambapo timu mbalimbali zitakuwa zikimenyana kwa ajili ya kufuzu katika michuano mbalimbali ikiwemo AFCON na michuano ile ya kule Ulaya na michuano mingine mikubwa. Ni hayo katika mchezo asubuhi ya leo. Kama una lolote Karo, kabla sijaondoka hapa.
Wala siongezi chochote.
Kwa hakuna haja ya kushukuriana leo, si ndio?
Mbumbumbu kwa hayo.
Kwa heri.
Nenda kwa amani.